I've always been deeply opposed to crypto, Bitcoin, et cetera. You pointed out the only true use case for it is criminals, drug traffickers, anti-money laundering, tax avoidance. That is a use case because it is so anonymized, it's not quote, and you can move money instantaneously. It doesn't go through. You mentioned all these things that well over many years. You talked about sanctions,
Bitcoin hit a new high today.
I could care less what Bitcoin trades for, how it trades, why it trades, who trades it. If you're stupid enough to buy it, you'll pay the price for it.
David Dimon says Bitcoin is a fraud. He says he'll fire anyone who is traders buy Bitcoin. Bitcoin jumps 24%. David Dimon says, people listen, people listen. So that weekend, we found out that the largest buyer of a Bitcoin fund that's in Europe buys physical Bitcoin, right? The largest buyer was SNG. And that's not he says it's a fraud. He says he'll fire anyone who buys it. And at the same time, his company is buying the stock is up. So it's just, I mean, so unethical.
This has really been extremely enriching. So on September 12th,
David Dimon says Bitcoin is a fraud. He says he'll fire anyone who is traders buy Bitcoin. Bitcoin jumps 24%. David Dimon says, people listen, people listen. So that weekend, we found out that the largest buyer of a Bitcoin fund.
Okay, I hope you are doing fine. Mr. Kileleni hapa naongea. Kwa hiyo leo hii imekuwa kama sijaseme nini, lakini kwenye group la uwekezaji wa UTT nilikuwa nimezungumzia hiki kitu kuhusiana na vitu gani ambavyo watu wengi sana hawavijui. In short, watu wengi hawavijui vitu vingi sana, vingi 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 mno, vingi mno, vingi mno. Lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na hao wanaitwa crypto, not crypto, tunaweza tukasema ni nini? Maximalisti wa nani? Wa hisa. Maximalist wa hisa. Kwa hiyo nilitoa hii picha nikasema global stock market, and then hapa kukawa na Nvidia. Nikauliza, yani hii ni kijana amebeba mzigo mkubwa sana, lakini kwenye mzigo mkubwa kanyuzi kadogo ndo kanashikilia ili usianguke, na kanyuzi kenyewe kamoja kembamba. Maana yake ni nini? Maana yake soko la hisa lote kwa sasa linategemea only Nvidia. Kwa hiyo ukimuuliza mtu yote kuhusiana na soko la hisa versus crypto duniani guys, sio Tanzania, duniani. Tanzania haipo kabisa, maana yake soko letu tunalijua wenyewe. Nikamwambia kwa kuna watu niliwauliza kwenye status, nikauliza mnaelewa maana yake ni nini? Kwa kila mtu akatoa maoni yake, lakini maoni halisi kabisa ni kwamba hii ni kampuni ya Nvidia ambayo inashikilia soko la hisa duniani kwa sasa. Na hizi hapo tunaweza tukaelewana. Yes, that's it. Tukija hapa tena nikaweka hii picha ambayo inaonyesha kutoka mwaka 2019 mpaka 2024 Nvidia, mtu ambaye aliweka dola 10,000 leo hii ana dola 211,000 kwenye Nvidia. And then mtu ambaye aliweka dola 10,000 hiyo hiyo kwenye Bitcoin leo hii ana dola 169,000. Kwa nikatoa hapa maelezo, nikasema huyu mtu ambaye amewekeza kwenye Nvidia ana faida ya milioni 117. Hii in short ni milioni kama 28 hivi kwa mtu ambaye aliweka, sawa? Kwa aliye hold mpaka leo hii hiyo faida yao. Open hapo tunachukulia miaka kama mitano, almost 5 years only. Kwa ukigawanya ni almost kama imepiga kama mara 21, wakati kwenye Bitcoin imepiga kama mara 16.9. Kwa hiyo tukaendelea.
Nikaonyesha popular stock ambazo zipo. Nvidia ndo anaongoza. Kwa hiyo ni kama ile tu mtu ambaye aliweka dola 10,000, lakini hii haijajulisha iliweka, nilisema a decade ago, a decade ago. Kwa hiyo haijulikani hii dola 10,000 iliwekwa lini, kwa sababu hii hapa inaonyesha kabisa iliwekwa mwaka 2019, maana yake miaka 5 iliyopita. Kwa huku inaonyesha miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo kwa Nvidia ana 2 million, Apple ana dola 127,000, Microsoft 125,000, Amazon 118, Meta 86, Google 59, Amazon ipo okay. McD 35, Warren Buffett, Berkshire Hathaway dola 33,000, Starbucks 30, Walmart 29. And then tunakuja hapa, who owns, nani anamiliki Nvidia? Sawa, ngoja tuitoe hii tulete who owns Nvidia. Kwa tunakuja hapa, kuja watu wanataka nieleweshe ili waweze, nani ana own 8%. Yani hizi guys, yani mkiona hivi inamaanisha Nvidia kuna asilimia ndogo ndogo nyingi ambazo kuna watu wengine wanahodhi mpaka kufikia asilimia huyu Jensen Huang ambao ndo mmiliki mwenyewe, yeye anaoni 3% tu, 3.8%, lakini Vanguard wana 8%, BlackRock wana 7.19%, Fidelity 5.1. Kwa hiyo yeye mwenyewe ana 3.8 ambao ni kama mtu wa kutokana na makampuni kama mtu wa nne kutoka hapa juu. Kampuni inayoongoza ya kwanza ni Vanguard, ya pili ni BlackRock. Okay. This is fascinating. Let's go. Kwa hiyo huyu Mr. Salumu Awadhi ndo nimemchukulia, nimeingia kwenye peji yake akanielezea kuhusiana na Nvidia. And then hapa nimeelezea maelezo mengi sana. Kwa hiyo nataka tu ni wrap up kwamba kutokana na price ya ICO, nikichukulia price ya ICO kwa maelezo haya niliyoyatoa hapa, inamaanisha leo hii kwa ICO tu huyu jamaa kutoka ICO ya mwaka 1999 mpaka 2014, kama ICO ilikuwa ni dola 12, ukigawanya dola 1000 na ukigawanya kwa dola 12, hapo unakuja kupata dola ngapi uje? Unakuja kupata mara ngapi? Mara 83 only. Kwa hiyo almost for 25 years hapo utakuwa umepata mara 83, lakini kwa kuwa kuna dips and highs, yani maana yake hizi dips kama hizi hapo mnazoziona hizi, sawa? Ah, ya hii ilikuwa ni ya siku, okay, achana. Kama hii dips, hizi dip kama hivi mnavyoziona inapanda inashuka. Sometimes huwa hizi hisa huwa zinashuka kutoka kwenye dola 12 inaweza kufika hata dola 1 au dola 2 and then inapanda tena, ndio unapata hii upandaji wa asilimia 231,000. Sawa? Kwa hiyo kwenye all time high yake, low and high, Nvidia imepiga mara 231,000. Kwa hiyo hapa nikaja kufanya conclusion, je, BTC ilipanda mara ngapi? Ukija kuangalia kwenye all time high yake, BTC imepanda mara 109,173,928.51. Na hisi you can see the difference. Kwa hapa nilikuwa sitaki kuelezea maelezo mengi sana, nilikuwa nataka nifanye tu wrap up kuonyesha watu kwa kifupi. Haya maelezo mengi nimeyatoa kwenye group hilo hapo la Wekeza na UTT AMIS. Kwa nilikuwa sitaki kutoa maelezo mengi sana ili mradi kutowachosha watu na hesabu nyingi na calculation nyingi. At the end of the day tunakuja kugundua Bitcoin all time high imepanda mara hii hapa according to CoinMarketCap. Tukija kueleza maana yake kwa uhalisia ni almost imepanda mara milioni, almost milioni kama 10 point something, lakini hii according to CoinMarketCap. Tukija kiuhalisia imepanda zaidi ya milioni 90 mara, sio asilimia, hii ni asilimia kwenye mara imepanda zaidi ya mara milioni 90. Kwa hapa kawaida inaonyesha imepanda zaidi ya mara milioni 1, kwa sababu ukichukua hii milioni 109 ukigawanya na 100 unakuja kupata 1,091,739, unaona, na pointi 28. Kwa ndio inavyokuwa. Ukija kuigawanya kwa Nvidia kwa mara 100, maana yake inakuwa imepanda mara 2314. 2314 ni coin ndogo sana ambazo zimepanda, kwa sababu ukifanya hivyo inamaanisha hii hata Ethereum haijafikia. Ethereum imepanda mara 14,000.
Bitcoin imepanda mara karibia milioni 80, milioni karibia 87. Umeona? Kwa hiyo unaona utofauti. Hii nimetoa tu kutokana na CoinMarketCap ambao wametrace, hakutrace hata kuanzia toka mwaka 2009. Hao walitrace na hisi almost toka mwaka 2010 tu. Kwa hiyo unatoa hiyo. Kwa hiyo ukiangalia overall, all in all, Nvidia haipati Bitcoin hata kidogo. Haya, hebu turudi kwenye hizi chati zetu. Popular stock. Kwani wao wamefanya hivi? Huyu aliamua kufanya hivi, ndio maana umeona hapa Dick Ego. Umeona? Ameamua kufanya hivi, au kwa mfano tuchukulie chati hii hapa. Ameamua kufanya hivi kwa sababu yeye alienda kuangalia kwenye ile miaka ambayo akija kuijumlisha basi Nvidia itafanya vizuri kuliko Bitcoin. Ni sawa sana zile lows. Umeziona hizi nilizosema ups and down. Hakuweza kuichukua hapa, aliweza kuichukua hapa chini. Umeona? Hakuweza kuchukua hapa. Amekuja kuchukua hapa chini. Ili ionekane kutoka hapa mpaka hapa. Na maana alichukua hapa iende mpaka hapa. Hakuchukua hapa iende mpaka hapa kwa sababu inakuwa haimletei faida, haimletei nani nzuri. Na ukiangalia hii ni mwaka 2019, lakini ukirudi nyuma zaidi bado still Nvidia haipati nani Bitcoin hata kidogo. Hauwezi kuilinganisha hata kidogo. Bitcoin ni ndio the first, the fat, wanaita fastest, yes, fastest, umeona, growing asset in the world. Kwa hivi ni watu tu hawa watu wa hisa mara nyingi huwa wanajifurahisha ili mradi waonekane hisa zina thamani zaidi kuliko Bitcoin. Guys, kwenye hisa kuna uchafu mwingi sana. Watu wengi sana hawajui kama katika soko la nani kuna uchafu nyingi. Sasa kuna jamaa mwingine akaja kuiedit hii nani ambao wameitoa, akaweka na yeye yake. Akasema hapana. Kama umewekeza miaka 7 iliyopita, kampuni ya Celsius ndo ambayo ina nani nyingi, ambao kama mtu aliweka dola 10,000 maana yake anapata dola milioni 7.9. Nvidia ndo ana milioni 2 point ngapi, akaweka na AMD ambao hao ni wapinzani wa nani? AMD ni wapinzani wa Nvidia. Umeona? Kuna Broadcom, kuna Tesla, kuna Netflix, kuna Apple, kuna Costco, kuna Monster pamoja na S&P 500. Kwa hiyo this is what others are saying. Kila mtu anakuja na mtazamo wake, lakini mimi nimeonyesha tu kwa ujumla kitu ambacho kipo. Haya ndio maelezo ya hiyo kwamba kwa toka huo mwaka Celsius ilitoka kwenye senti 12 up to dola 95 ambayo ni almost zaidi ya mara 79,191 ambayo ukigawanya unakuja imepiga kama mara 791, kitu ambacho tunaonekana sawa. Second spot anachukua Nvidia ambayo imejump kutoka dola 3 ambayo ilikuwa ni kwa 2014, umeona, closing at all time high on Friday ambayo ni dola 1,064 after stellar earning ya 10 for 1 stock split announcement. Kwa hiyo this is what is it. Kila mtu ameichambua yeye mwenyewe kulingana na maoni yake. Kwa hiyo Nvidia yenyewe ilitoka kwenye dola 3 ambayo low yake ilikuwa hiyo. Second spot jumping from dola 3 ambayo ilikuwa 2019, umeona, 2014 mpaka mwaka 2024, 10 years ago, mpaka dola 1,006. Wakati huu jamaa anatoka dola 0.19 mpaka dola 95. Kwa hiyo japokuwa imetoka dola 3 mpaka hii, lakini huyu aliotoka 0.12 mpaka 93, yeye ndo amepiga maokoto mengi zaidi. I don't know calculation ambazo zimefanyika. Nvidia na 27,000, Celsius na 79, AMD na 3,000 ambao sisi tuna mara nyingi huwa tunagawanya kwa 100, unapata 791, huyu unapata 270 ambao sio 2000 kama ile ambayo ilionyeshwa kule. Kwa hiyo this is it guys. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanaona haya mambo jinsi yanavyoenda, msishangae sana. Kuna kuwaga na watu wao wanatengenezaga propaganda ili mambo yao yaende, lakini ukweli ambao upo, Nvidia haiwezi kuipata Bitcoin hata kidogo. Bitcoin imepanda zaidi ya mara milioni kama inavyoonekana milioni 109, kwa zaidi ya asilimia milioni 109. Hii Nvidia ni asilimia 231,000. Kwa hiyo uchukue 109 gawanya kwa 231,000 inaingia mara ngapi? Na hapa tunazungumzia all time low ujue. Hatuzungumzii kwenye dola 12. Ndio maana kama unaona hii Nvidia mwaka 1999 ilikuwa ni hisa yake ilikuwa ni dola ngapi? 12 share yake kwenye IPO. Lakini huku mwaka 2004 kama kwa maelezo ya huyu mheshimiwa hapa alivyoyatoa ilifika mpaka dola 3. Kwa hiyo wanaichukulia kuanzia ile low ambayo ni dola 3 mpaka dola 1,064. Na hisi tunaelewana guys. Sawa.
Kwa maelezo ametoa Mr. Kileleni na kuonyesha jinsi gani hivi vitu vinavyoendelea. Okay guys, have a nice day. Thank you.